Nashukuru sana.
Karibu.
Neno langu bado ni kwa ajili ya vijana ambao wanataka kuoa na kuolewa. Wajue tu kwamba ndoa ni mpango wa Mungu, alafu utafute mpango wa Mungu kwenye maisha yao.
Okay.
Na kuna muda fulani uliuliza swali kwamba kuna watu ambao wameoana alafu wakafikiri kwamba sio mpango wa Mungu. Sidhani mtu anaweza tu akafikiri sio mpango wa Mungu pasipo Mungu kusema huo sio mpango wangu. Kama ambavyo mimi nilisema, nimetoa ushuhuda kwamba binti yetu tumemwita Deborah, tumemwita Desire, lakini Mungu akasema huyu anaitwa Deborah.
Desire.
Yaani kuwepo kuna ushuhuda kwamba Mungu amesema hii ndoa sio. Umeelewa eh? Yaani kuna namna watu ambao wanaweza wakatafutana, wakaishi pamoja, lakini kumbe ni mpango wa Mungu na wao wasijue. Na wengine wanakaa pengine katika hizo kashikashi, wanaweza kwa kuwa hawana evidence, wanafikiri bado pia sio mpango wa Mungu. Kumbe hata hizo ambazo kuna Mungu ndani, kashikashi zinakuwepo tena sana tu.
Kashikashi zipo.
Umeona eh? Kwa hiyo ni swala la Mungu mwenyewe ndo anasema hii sio sahihi, ndio sahihi. Lakini usiweze tu mtu akasema bwana ndoa ya fulani na fulani sio mpango wa Mungu. Kama sio Mungu amesema, maana mwenye Mungu ndo anasema, yani hii nguo hapa, wewe ndo utasema hii nguo sio ya kwangu, lakini mimi najua nguo ni ya kwako. Sasa mwenye nguo ndo aseme hii sio. Labda zinafanana, lakini ya kwangu ni hii. Kwa hiyo Mungu ndo mwenye ndoa, yeye ndo aseme hii ndoa sio mimi nimeipanga. Lakini na mimi naamini mara nyingi kwamba maandalio ya mioyo ni yetu si wanadamu, bali jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Watu wanapokuwa na mahusiano wanaanza mpaka wanafanikiwa kuja kuoana, mara nyingi Mungu anakuwa amefanikisha. Wako watu ambao unakuta wameanza mahusiano lakini katikati ya njia wame break. Mimi nawaambia wala msisumbuke, kwa sababu la Mungu, shauri la Mungu linasimamaga. Shetani linabatilika lakini la Mungu linasimama. Kwa hiyo maadamu mpaka wamefika mahali wamefanikiwa kuoana, pengine pana mpango wa Mungu. Na Daudi Ayubu alisema, je, tupatikane na mema tu tusipatikane na mabaya?
Sipate na mabaya.
Kwa hiyo sio kila baya halitokani na Mungu. Hata kuna magumu ambayo tunakutana kwenye familia na kwenye ndoa zetu, sio shetani, ni Mungu kabisa anayaruhusu, lakini kwa ajili ya mapenzi yake, kwa ajili ya kusudi lake. Hata Ayubu alipita kwenye magumu yale, lakini sio shetani. Ni Mungu alikuwa anajidai na Ayubu, maana alimuuliza, je, wewe umetoka hapa sana, umetoka kuzunguka huko?
Uzunguka.
Je, ulimuona mtumishi wangu Ayubu? So unaona Mungu alikuwa anajivunia Ayubu, na Mungu alikuwa anajua Ayubu hawezi kumwacha Mungu. Sasa kuna mapito ambayo tunapita katika maisha yetu, ni swala tu la kumsihi Roho Mtakatifu kujua yako ya adui lakini yako ya Mungu. Lakini kujua hili ni la adui na hili ni la Mungu, bado ni Roho Mtakatifu mwenyewe akufunulie. Na namna kukufunulia ni mahusiano yako tu na Mungu mwenyewe. Roho Mtakatifu anakufunulia. Kwa hiyo kikubwa ni watu kutafuta mahusiano ya karibu na Mungu ili Mungu aweze kusema na wao, waweze kujua mapenzi ya Mungu ni nini kwenye maisha yao.
Karibu Mise, sekunde chache.
Nachotaka kusema tu ni kwamba Tanzanite ni very expensive, lakini ukaipate unaifanyia kazi kwelikweli. Kwa hiyo kuna machungu yanatokea unapoichimba, kuna kuchelewa, kuna kukata kidole, kuna kuumia, kuna kusweti, kuna vitu vingi sana mpaka uipate. Kwa hiyo hata mahusiano kuna machungu fulani yanapitaga hapo katikati, kuna kukorofishana fulani, kuna kuumizana, kuna kusameheana, kuna kuchukuliana, kuna kubebana. Zaidi kusameheana pia, kwa sababu tunapokorofishana tunasameheana. Lakini pia hata ukitaka kula asali, kuna wakati mwingine unapata kale kamwiba kanyuki kana kugonga sawa sawa, alafu ndio unaifikia asali. Hata miti yenye matunda mazuri matamu sana, kuna vimiba. Yaani kuna namna fulani ambavyo unaweza ukapitia, kuna namna ambavyo unapitia magumu au unapitia aina fulani. Kuna namna ya kujishape pia, yaani mnashapeana mpaka mnafika. Sasa hapo katikati unapo between hiyo process, hiyo process watu wengi hawataki. Watu wengi sana hawataki hiyo process, ndio maana unakuta inakuwa ngumu. Lakini ndoa ni tamu sana, nzuri sana. Ya, nzuri mno yani. Ndoa is a paradise. Kabisa. Kabisa paradise.
Asante, asante.